Ya kupandikiza inaanza na inaisha na counseling.
Okay.
Counseling ni kitu ambayo ni muhimu sana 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 kwenye kupandikiza, simply kwa sababu hata couple ambao wanakuja kwa ajili ya hiyo service wengi pia wanakuwa bado wako kwenye stress na mawazo. Inabidi pia umwambie mtu kwamba mtoto ambao utapata kwa njia ya kupandikiza ni mtoto wako, ni mtoto kama watoto wengine ambao wamepata tu kwa njia ya kawaida. Shida tu ni kwamba kwa sababu wameshindwa kushika mimba kwa njia ya kawaida, tunawasaidia kupata watoto, lakini basically mbegu ndo mbegu ya mama na baba ambao tunakuwa tunazitumia. So sio mbegu ya mtu mwingine.
Okay.
So at the end of the day mtoto ambao utapata ni mtoto wako kabisa ambao atakuwa na gene zako, atakuwa na DNA part kutoka kwa mama na kwa baba. Hiyo ndo kitu cha kwanza. Cha pili ni kwamba unajua, mtaani mara nyingine sio lazima kusema kwamba mimi nimepata mtoto kwa njia ya kupandikiza, kwa sababu hata kwa nchi ya wazungu bado wana keep private. Mtu anaenda anajua ana shida ya uzazi, anaenda anapandikiza, anapata mtoto wake, lakini inakuwa your own thing, inakuwa private. Sio lazima uende pale nje unamwambia mtu kwamba oh, mimi nimepata mtoto kwa njia ya kupandikiza, kwa sababu bado kuna ile hizo a lot of misconceptions mtaani.
Okay.
Tunafikiri kwamba oh, huyu sio mtoto au mtoto labda wamekuweka mbegu za mtu mwingine au nini, lakini ni kitu ambao ni salama, ni safe.
Okay.
Watu wasiwe na wasiwasi. Issue tu ni kwamba kuliko kushika mimba kwa njia ya kawaida, kwa sababu haiwezekani, tunawasaidia tu kwa njia nyingine kupata watoto, as simple as it is. Lakini zaidi ya hapo hamna. Usalama upo, tunatumia mbegu ya mama na ya baba.
Okay.
Yes.
Okay.